Kama kuna maswali ambayo yanakuwa magumu kuyajibu, ni swala mojawapo la kifo cha mtu, hasa mtu yule ambaye tulikuwa naye jirani, alikuwa anashughulika sana na sisi. Mungu anapomchukua watu wanajiuliza maswali mengi, na bahati mbaya yale maswali tunayojiuliza hayana majibu, kwa sababu sio sisi tuliyetengeneza watu waulize maswali kama hayo. Ndugu yetu Father Bruno Haule alipoondoka hapa, ukiangalia mlangoni pake chumbani kwake ameandika, leo tarehe 26 naenda parokia ya Muhukuru kwa misa ya mchungaji mwema, Dominika ya mchungaji mwema. Na mimi sijajua kama alikuwa akiondoka anaandika maandishi haya, na hasemi kama atarudi lini. Basi ndio ilikuwa namna ya kuaga, kutuaga sisi watawa na watu wote, na maandishi haya yangali pale mlangoni mwake. Maisha yetu yana mchanganyiko. Tunaona somo la kwanza toka Maombolezo. Kwanza kitabu cha Maombolezo ni kitabu ambacho kinaeleza machungu, lakini kitabu hicho kina mchanganyiko. Kuna mambo yanayokatisha tamaa na mambo yanayoleta matumaini. Anapojieleza mwenyewe kwamba nafsi yangu iko mbali na amani na nimesahau kufanikiwa na naona kama juhudi zangu zote zimepotea, lakini anasema ninapozama zaidi kutafiti nakumbuka, kumbe kuna huruma ya Bwana kwamba hatuangamii wala yale tunayotenda hayapotei. Na huruma hii ya Mungu kila siku inakuwa mpya. Kumbe Bwana ni mwema kwa wale wanaomngojea, wanaotumainia kutafuta wokovu wake. Leo sitazama huko kwenye maandiko matakatifu zaidi, nazama kwa mtu huyu ndugu yetu Bruno. Ukiangalia umati hapo watu waliokusanyika ni wengi sana. Sasa unajiuliza, hivi Bruno alikuwa nani kwa watu kama hao? Basi tumesikia katika tanzia mambo aliyokuwa anashughulikia huyu padre kwa watu mbalimbali. Leo hii asubuhi nilikuwa nawasiliana na alinitafuta huyu Father Mapana ambaye yuko huko Marekani. Nikamwambia mimi niko Hanga na tunangoja kumzika Father Bruno. Ungekuwa wewe hapa ungesema nini juu ya Bruno? Akasema, mimi kama ningekuwa hapa na kama ningeulizwa kuhubiri ningekubali. Kwa nini? Anasema Bruno ni rahisi sana kumhubiri kuliko sisi wengine, kwa sababu Bruno hatukimwamsha saa 6 ya usiku, kuna mgonjwa ameshakurupuka meno. Kwa hiyo huyu ni rahisi sana, lakini kweli ni rahisi kuwahubiri watu, hasa marehemu, kwa sababu kadiri ya kitabu hiki cha Maombolezo kuna mambo mchanganyiko, lakini mambo hayo mchanganyiko mwishoni lazima yaende katika sentensi hiyo, tunamtumaini Mungu, tunafanya yote, kumbe yale yote tunayafanya hayapotei. Sio kama sentensi za mwanzo kwamba hakuna matumaini, hakuna amani, na yale yote niliyofanya ni kama yamepotea. Ndugu yetu huyu Father Bruno alipoondoka hapa alisema, naenda kwenye misa ya Dominika ya Mchungaji Mwema Muhukuru. Hiyo ndio lilikuwa wazo lake kuu, na hiyo wazo la kujitoa ndio lilikuwa ni maisha yake. Tumesikia hapo mengi ambayo Bruno alikuwa anafanya, na kweli watawa tunafahamu Bruno ukimkuta kwenye miranda huko, mwambie naomba kitubio, pale pale, hata kama alikuwa na haraka, pale pale anakubali.
Ukimwamsha usiku, kama kuna watu ambao wanahitaji msaada wake wa kipadre au sakramenti, yuko tayari muda wote. Kwa hiyo na majirani zetu wa hapa Hanga, parokia ya Hanga, poleni sana kwa msiba wa Father Bruno. Ndivyo alivyokuwa Bruno. Mara moja mimi niko huko Mbinga nikapata message, naomba baba Abate umruhusu Father Bruno aje anishikie parokia hapa, mwenyewe ninaondoka safari wiki moja. Mimi nikamjibu kwamba mimi ni abate mstaafu, niko huko Mbinga, ombi hiyo peleka kwa Abate Octavian Masingo Hanga. Baadaye akasema samahani, kwa sababu jina lako liko la kwanza ndio nilifikiri naandika, ndio nikajua kumbe Bruno ni msaada kama alivyosema hapa Tanzia, ni msaada wa sisi watawa, alikuwa msaada kwa waumini wa Kristo wa Hanga na waumini majirani na hata nje. Naona sasa alikuwa anaenda Mukuru, na mimi niliposikia amefia Mukuru nasema nini fanyie. Baadaye nilipoambiwa tunaweza kubadilishana, mwingine anaenda huku mwingine huku, ni halali. Alienda Mukuru kwa halali kwa sababu ya mada hiyo ya Dominika ya Mchungaji Mwema. Sasa kifo kimemkuta kule, na huko nyuma ameacha karatasi mlangoni, naondoka naenda Mhuguru kwa ajili ya misa hiyo. Huyo ndugu huyu anatufundisha mengi sana, kuwa tayari muda wote kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mara moja mtu mmoja alikuwa ananung'unika, sema mimi nilikuwa usiku moja sikulala, niling'oa jino, lakini hilo jino likanisumbua siku tatu, na siku ya mwisho nikaona shavu limevimba hapa pembeni. Nikaondoka kwenda hospitali, tena hospitali kubwa. Nikafika nikakaa pale, dokta alipofika pale akaniuliza unataka nini? Ninaumwa, angalia, toka hapa. Unashukuru, unafikiri mimi nashughulika na mambo ya mashavu ya watu hapa? Alifika hospitali anaambiwa toka hapa, mimi sishughuliki na mambo ya mashavu ya watu hapa. Akaondoka. Na anasema yule dokta, nimemaki nikimuona nakimbia mpaka leo. Picha mbaya hii. Sasa sisi mapadre watawa, je, tunataka watu watukimbie? Angalia mwenzetu Bruno amekusanya watu, alikuwa anakusanya na amekusanya watu wote hapa. Kwa sababu gani? Alikuwa tayari kutumika. Na sisi mapadre tujifunze, tusifanye watu watukimbie. Sasa niko parokiani, mimi naweza kuwa mmoja wapo vile vile. Anafika muumini, naomba kuungana. We, nani alikwambia tunaungamisha leo? Nimeshatangaza kuungana ni Jumamosi asubuhi, wewe unakuja leo, mimi sasa siwezi kukuungamisha. Anaondoka. Sasa huyu Mkristo atakuja tena kuomba kitubio kwako? Wanajibu Wakristo kule. Mimi nimeuliza mapadre. Kwa hiyo majibu ya namna hii tuangalie sana. Napa sisi wito wetu wa kwanza ni kumtumikia Mungu, ya pili kuwatumikia watu wale tunaohusika. Kama mimi ni padre, nijue wajibu wangu wa kwanza ni vile vile kutunza wito wangu niwe mtakatifu. La pili niwahudumie watu wanaohitaji msaada wangu, iwe sakramenti, iwe misa sijui. Tazama Father Bruno, wameniambia huko alikuwa anapita huko kuzika na nini na nini. Uongo kweli? Kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele mpe Huyu? Raha ya milele mpe Bwana. Starehe kwa amani. Mungu ni tajiri. Mungu ni tajiri. Father Bruno yeye toka mwanzo ndio alikuwa ameteuliwa na Mungu awe vile, na kila mmoja ana kipaji chake, kila mmoja ana namna yake ya kufanya mambo. Huyu mimi nimesoma naye huyu Jeremia, na alikuwa classmate wangu, tuliachana baadaye, mimi baadaye nikapata redundancy, nikaenda South Africa, nikawacha wao, na ndio maana upadre tumepishana, wao wamepata 97, mimi nimekuja kupata 2000. Ninamfahamu kwa sababu huyu chumbani kwake mchana ukuta anatembea anatembea, yuko wapi ofisini, alikuwa anatumika sana mambo ya typing, wakati huo kompyuta zilikuwa bado, alikuwa anatumika sana toka hata seminari na Peremio hivyo hivyo, lakini usiku unaona anafuma rozari. Kwa hiyo alikuwa mdau mzuri sana wa rozari na amewauzia watu wengi, ingawa alikuwa anapata tusemi kidogo, lakini ujumbe huu wa kutawanya rozari na picha mbalimbali. Hata mimi mwenyewe karibu miaka fulani hapa amenipa furushi namna hiyo, kwenda kufungua na picha zile hapo za huruma ya Mungu, na ninazo mpaka leo, nimegawa nimegawa, haziishi. Kwa hiyo hata saa hizi ukienda chumbani kwake utakuta rozari, vitabu. Father Bruno hakujua kaunda suti ikoje, hakujua dangrizi ikoje, jinsi, hakujua jinsi ikoje. Yeye alikuwa simple, alikuwa wa kawaida, na mavazi yake ya kawaida. Unaweza kuona pengine amechafuka, ya kawaida tu, hana cha pekee. Maanake alikuwa mtawa fukara, na hivyo hakuwa na makuu, ila kwa ajili ya watu alikuwa anajitoa sana. Utamwona yuko barabarani humu amekosa usafiri, amekaa pale, amebeba suitcase yake mgongoni, huyu anaanza, anaenda mageuzi, anaenda Mao, anaenda wapi sijui, kwa ajili ya misa, huku mputo huko wapi kwetu huko Bruno amepita kwa ajili ya uweledi ule wa kutumika. Kwa hiyo mwenzetu amekuwa kati ya wale wanawali watano wenye busara. Kwa yale yote aliyokuwa anafanya, hakuwa anafanya kwa ajili yake tu, alikuwa anafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ndio maana tunaona alipoondoka hapo kwenda kule, aliaga anaenda kusoma misa Dominika ya Mchungaji Mwema, na hivyo ilikuwa nafsini mwake. Aliondoka hapo, waliona kwamba yuko dhaifu, lakini wanamwambia wewe, mbona unaonekana? Asema hapana, naenda kwenye kazi ya Mungu. Alijisahau mwenyewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe na mimi tunajifunza kitu kikubwa sana. Wewe na mimi tuna zaidi. Kwa mfano, tutakapomaliza maisha yetu tutakuwa wanawali wale watano wajinga au wanawali wale watano wenye busara, na hivyo kifo kitatukuta tunafanya nini, tunashughulika na nini, na tuko wapi, kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kila mmoja ajiulize, tulipo na tunashughulika na nini katika maisha yetu, na hivyo hayo tunayafanya, je, kipaumbele kwanza ni huduma kwa watu? Kama wewe ni padre, kipaumbele ni kwa ajili ya wewe mwenyewe, kipaumbele wito wako na huduma yako vikoje? Raha ya milele.